Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, utajuaje kwamba mwanaume fulani yupo anakutumia tu au mpenzi wako yupo anakutumia tu? Maisha yako ya mahusiano, usipokuwa makini na usipokuwa mwangalifu, utajikuta kwamba upo kwa ajili ya kutimiza haja, kutimiza faida kwa yule mpenzi wako, ila hatambui, haoni wala hathamini chochote kutoka kwako. Na mwingine inaweza ifikie hatua kwamba kufanya tu tendo la ndoa au muda mwingine kumpa tu kitu mpenzi wako, iwe ni kwa ajili tu kwamba apate faida kutoka kwako, au muda mwingine akuoneshe mapenzi na mahaba fulani ili kwa ajili tu ya kupata kitu kutoka kwako, ila hana malengo, hana nia wala hana chochote cha thamani kwako. Sasa utaweza ujueje? Kwa sababu inawezekana unajiuliza maswali kwamba sasa nitajuaje? Make anaweza aje na maneno matamu, anaweza kila wakati labda afanye kitu fulani kionyeshe kweli ananipenda, lakini je, nitajuaje huyu kweli yuko na mimi serious au huyu yupo kwa ajili ya kunitumia tu? Sasa tuangalie haya mambo saba. Ukiyaona haya saba ukifanyiwa na mpenzi wako, jua yupo anakutumia tu na hana kusudi wala hana nia wala hana malengo na wewe. Cha kwanza, he always make a comment on you. Ni mtu ambaye kila wakati ana make a comment au ana comment kwako, na hususan comment zake zinakuwa ni kwa ajili ya kuonesha ile negative side, kwa ajili ya kukushusha, kwa ajili ya kukufanya uzidi kushuka na kuonekana mtu ambaye hana thamani. Mfano, utaweza kusikia kwamba let's say unampigia simu unamwambia, si ungekuja ukanichukua bana. Anakwambia kwamba mpenzi wako anakwambia, wai bana, mimi najihisi njaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuhitaji pale akiwa anahitaji kitu fulani. Let's say kwa mfano mpo kitandani, mmemaliza kufanya shughuli, lakini yeye komenti zake ni kukuonesha udhaifu. Mbona hapa hujafanya vizuri? Au muda mwingine chakula, mbona hiki chakula kina kuwa kimekosa ladha fulani, mbona hakijawa vizuri, kimekosa, kimekuwa na mapungufu fulani. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye ana make a comment, hususan zile negative za kukushusha, kukupunguzia ubora na kukuharibia kabisa, yani huyo jua ni mtu ambaye anakutumia tu ila hakupendi. Lakini cha pili, utaona kwamba you will see him or her when you need. Nikiwa na maana gani? Kwamba utaonana naye tu pale yeye akiwa na uhitaji na wewe, lakini akiwa hana uhitaji na wewe, labda wa kutaka kushiriki tendo la ndoa, utashangaa hakutafuti kabisa. Ni mtu ambaye kwamba kama hayupo kwenye mood ya kushiriki au kufanya tendo la ndoa, muda mwingine utajikuta kwamba yani ni kama vile amekasirika, ni kama vile hayuko kwenye mood, ni kama vile yani hataki kuguswa, kushikwa wala kufanywa jambo lolote. Sasa mtu wa hivyo ni mtu ambaye kwamba jua anakutumia tu. Ni mtu ambaye yani akiwa ana uhitaji na wewe ndio utaona atachangamka, utaona kuna vitu atakufanyia, utaona utani unakuja, utaona kuna muda mwingine ndo anakubembeleza. Sasa ukiona ni mtu wa vile, jua ni mtu ambaye anakutumia tu akiwa anahitaji kitu, ila akiwa hahitaji kitu basi ataanza kukupuuza. Lakini cha tatu, he never pays anything for you. Ni mtu ambaye yani hata kununulia pipi hajisikii, yani kununua chochote anahitaji kila maisha yako upambane mwenyewe. Ni mtu ambaye kwamba akihitaji tendo sawa, lakini mmeenda restaurant au mmepita sehemu au mmefanya jambo, mpo kwenye dating, hataki kulipia chochote. Ni mtu ambaye yani anahitaji tu labda tendo, anahitaji tu labda apate kitu kutoka kwako, ila yeye hataki atoe kitu kutoka kwako, anahisi kama anakufaidisha vile. Sasa ukiona ni mtu wa vile, jua ni mtu ambaye anakutumia tu. Lakini cha nne, he regularly threats to leave you. Ni mtu ambaye ni mwanaume au ni mwanamke ambaye muda mwingine kila wakati anakuwa anakutishia kwamba mimi nitakuacha bana. Mtu gani ambaye hujielewi? Mtu gani unafanya 1 2 3 kila siku naongea, mimi nitakuacha, mimi nitamtafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anakuona wewe ni kama kanyagio, kama kitu tu kipo, kama kitu ambacho hakina thamani. Sasa mtu wa vile ina maana ni mtu ambaye sio wa kudumu naye, ni mtu wa kukimbia au ni mtu wa kuacha haraka sana.
Lakini cha tano, you are his secret. Ni mtu ambaye hawezi akafichua siri juu yako. Ni mtu ambaye kwamba muda mwingine ukihitaji kama kumpeleleza zaidi, yani utashangaa anakasirika, muda mwingine ananuna, au muda mwingine anaacha chakula, au muda mwingine anaacha kitu ambacho ulikuwa umempa kwa sababu ni kama vile ulikuwa unamfuatilia. Anahisi, vipi wewe? Mimi nishakwambia bana, acha kunifuatilia bana, acha kupeleleza mambo yangu. Sasa ukiangalia ni watu ambao ni wapenzi ambao mngekuwa mnashiriki au muda mwingine mnapeiana hata baadhi ya siri, lakini ni mtu ambaye yani amesha kuona ni kama mtu ambaye ni kama yani mharibifu wa ndoto zake au siri zake. Lakini cha sita, it's all about sex. Ni mtu ambaye anakuhitaji kwa ajili ya tendo, anakuwaza kwa ajili ya tendo, akikuona tu ana feel that yeah, anahitaji afanye tendo na wewe. Yani anakuona wewe ukiwepo tu ni kama kifaa fulani kwa ajili ya kumburudisha, kwa ajili ya kumstarehesha. Akiwa hayupo kwenye mudi, he don't care about you. Akiwa hayupo kwenye mudi, yani muda mwingine anakuona ni kama tu kitu tu, lakini siku tu mudi umepanda, basi oh my God, utashangaa ndo simu, mazungumzo kuhusu tendo, au muda mwingine akikutana na wewe usiku tu kuzungumzia tendo, akikuhitaji nyumbani kwa ajili ya tendo, akiwa na wewe anahitaji tendo, akitaka mkutane tu anataka mbaki tu kwa ajili ya kushiriki. Yaani mtu ambaye hajakupa thamani yoyote ya kupanga malengo, kupanga miradi, wala kuhusika kwa namna yoyote kwenye maisha yake, ila anakuwa anakutumia tu kama chombo cha starehe. Lakini cha saba, you are wondering if you are being used by your partner. Unashangaa ni kama vile unatumika, ni kama vile yani unachezewa akili, japo unakuwa hauelewi elewi, unahisi hivi kweli ananipenda? Yani kila siku ni maswali unajiuliza. Ukiona umefikia hatua kwamba wewe mwenyewe unakuwa na maswali yasiyo na majibu juu ya mpenzi wako, kama anakupenda au la, anakutumia au hakutumii, yani jua kuna ukweli ndani yake, kwa sababu siku zote siri ya mtu au moyo siku zote unaongea kitu, sauti ya ndani huwa ina ukweli usiopingika. Kwa hiyo kaa tafakari, chunguza mpenzi wako, angalia, je, ni mtu ambaye yupo anakutumia au tu ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya mvuke daraja, mpige hatua na muwe watu wa thamani na muishi wote hapa duniani. Usikubali kutumika, usikubali kuwa ni chombo cha starehe kwa mtu yeyote. Usikubali kuonekana ni mtu mnyonge, mdhaifu na ambaye hana misimamo kwenye maisha. Utapoteza thamani na utakosa kitu cha thamani hapa duniani. Naamini leo utabadilika na utakuwa kitu cha thamani. Asante sana, see you on the next lesson.